Habari yako mtazamaji wa Yagomba TV, usisahau kusubscribe kupitia hii YouTube channel. Lakini niseme tu kwamba nashukuru sana kwa watu wote ambao wamekuwa wakifuatilia kupitia Tanzania na nje ya Tanzania. Nimekuwa nikipokea message nyingi, nimekuwa nikiwafundisha watu mbalimbali. Kuna baadhi ya semina ambazo zimekuwepo nikiziendesha katika baadhi ya maeneo mbalimbali, na umeona watakaoangalia katika upande wa video zangu wataweza kuona baadhi ya semina ambazo nilizoweza kuzifanya katika maeneo mbalimbali. Kwa Tabora nilizunguka karibia wilaya zote, kata kwa kata na baadhi ya maeneo mengine. Kwa hiyo yote kuweza kujifunza, lakini kuna baadhi ya watu wamekuwa wakinitafuta kupitia simu na waelekeza watu mbalimbali Tanzania na nje ya Tanzania. Sito acha kuwashukuru pia. Kuna baadhi ya watu ambao nilikuwa nikiposti videos ambazo kiukweli kimsingi tunaweka vitu kwa ajili ya kuwasaidia watu, lakini bado wanakuwa wanatukana, wanaandika maneno yasiyofaa. Vile vile pia nawashukuru sana kwa sababu mnanipa changamoto ili niendelee kuweza kuwatumikia Watanzania. Na nikumbushe tu ni kwamba namba yangu ya simu ni hiyo hapo 0762956366, na hii ni kwa wale watakaohitaji au watakaopenda, yani si lazima, ila kwa wale watakaopenda kutaka kujifunza mambo mbalimbali, utengenezaji wa chakula cha kuku, ufugaji, magonjwa, tiba ya magonjwa kwa kuhusiana na kuku na mambo mengine mengi yanahusiana na kuku, basi unaweza kanitafuta, unaweza kaniita kwako, au kama ni vikundi vya ujasiriamali ama ni kwa watu wa kawaida, basi ni namna tu utakavyoweza kufanya, basi mimi naweza nikaja moja kwa moja kama tukikubaliana. Sasa lakini vile vile kuna habari njema ya kuhusiana na kwa wale wanahitaji kupata vifaranga ambavyo ni safi kabisa na utapata ushauri wa kitaalamu, basi iwe ni vifaranga vya aina yoyote ile unaweza kupata, na kwa maana ya kuku, lakini kwa hiyo unaweza kupata. Kuna kampuni ambayo tayari Yagomba TV nimeingia ubia nayo ambayo utaweza kupata vifaranga, na ukianzia vifaranga 300, kwa maana ya vifaranga 3000, utaweza kuletewa moja kwa moja. Kwa mfano umeamua kununua vifaranga 3000, basi moja kwa moja utaletewa hapo hapo na gari maalum kutoka kampuni ya Mines Company Limited. Kwa hiyo ni vitu ambavyo kikweli nikwambie tu kwamba kwa sasa hivi Yagomba TV tuna supply pia vifaranga vya kuku, lakini kuna utaratibu, namba ni hiyo hapo. Yako mambo mengi sana ambayo unaweza kuyapata. Sasa siku hii ya leo, mtazamaji wa Yagomba TV, ni kukumbushe tu kwamba usisahau tu pia kusubscribe kupitia hii YouTube channel. Na nitaka niwaeleze tu kwamba kwa wale ambao wanatumia box kuweza kutotoresha, kuna baadhi ya watu wamekuwa hawaamini kwamba box unaweza kutotoresha, lakini kuna viwango maalum ambavyo vinavyotakiwa kuweza kuvitumia kama unataka kuweza kutotoresha kutumia box, ndoo, jaba na vingine vingine vingi, sanduku. Kuna namna nyingine nyingi utategemea na wewe unatakaje. Kwa hiyo kuna procedure zake. Sasa na nimesema leo ni kuoneshe moja kati ya makosa sana ya baadhi ya wafugaji ambao hasa wanataka kutotoresha kutumia box, lakini wakiwa wanaangalia tu kupitia mitandao mbalimbali. Kwanza nikwambie tu ni kwamba kuna baadhi ya watu mbalimbali wamekuwa wakiweka masomo yao hapo, mengine mazuri, kuna watu wengine si wazuri, kwa hiyo inabidi uwe makini sana. Sasa ukiangalia hapa, moja kati ya mistakes katika video hii unaiona mtazamaji wa Yagomba TV ni kwamba wakati ameweka huyu ndugu yangu huyu ambaye alikuwa ameweka vitu hivyo mayai katika box, alikuwa anataka kutotolesha kutumia box. Ukiangalia hapo kosa unaliona ni ubebeshaji wa mayai. Katika swala zima la kutotolesha vifaranga ni kosa kubwa sana kuweza kubebanisha mayai, kwa sababu ukiangalia katika hali tu ya kawaida, hata kama kuku akiwa anaweza ametotoa na amelalia, hawezi kubebanisha mayai. Kwa hiyo huwa mayai yanajitegemea. Sasa unapokuwa umebebanisha mayai kwa design kama hii unaiona mtazamaji wa Yagomba TV, ni kwamba unasababisha kwamba kuna kiwango cha joto ambacho kinachotakiwa katika yai, yaani liweze kulipokea ile joto kwa kiwango kile ambacho kinatakiwa, ambavyo katika masomo mengine nishasema linakwama. Kwa hiyo yai lililopo juu yake linapata mchanganyiko mzuri wa hilo joto ambalo liko uniform katika Boksi zima. Sasa unakuta halishuki vizuri kwenye mayai huku. Sasa hatimaye mwisho wa siku ni kwamba upate product ambayo ulitegemea kuweza kuipata. Kwa unaweza kalaumiana na muuza mayai kwamba amekuibia, unaweza kalaumiana na hata mtu aliyekufundisha kwamba hakukufundisha vizuri, labda amekuibia. Kumbe ni mistakes ambazo tayari ushaweza kuzifanya. Kwa hiyo katika utotoleshaji ni kosa kubwa kubwa sana kuweza kubebanisha mayai. Aidha uwe unatumia, hata uwe unatumia automatic machines, uwe unatumia mashine ya aina yoyote, huwa haiwi hivi kama unavyoona. Inatakiwa kila yai lijitegemee, liwe linaonekana na liwe kama ni hatua ya ugeuzaji, basi inapofanyika ile process, basi ifanyike kwa uzuri zaidi na bila kuathiri mzunguko mzima wa zile siku 21 za utotoleshaji. Kwa hiyo moja kwa moja note kwamba hautakiwi kuweza kubebanisha mayai kama unavyoona. Usisahau kusubscribe kwa wanahitaji kupata vifaranga vya kuku safi kabisa, vinavumilia magonjwa, havina shida ya aina yoyote. Utapata pia ushauri wa kitaalamu kutoka kwa wataalamu wetu. Kwa hiyo moja kwa moja unaweza kanitafuta sehemu yoyote ulipo Tanzania, basi mzigo huo tunawasiliana na utaupata moja kwa moja hapo ulipo. Asante sana kuangalia Yagomba TV. Bye bye na siku njema.